Mtazamaji, jina langu ni Munene Kelvin. Leo hii tunazungumzia kuhusu vielezi, na katika video hii tutaweza kueleza kwamba maana ya vielezi ni nini. Vile vile nitaweza kuangazia aina tofauti za vielezi na nitaweza kufanya video kamili ambayo labda aina, kwa sababu kuna aina nne za vielezi na katika kila kitengo cha aina kuna vijitanzu vya aina hizo. Vile vile sasa nitaweza kuanza na aina ya kwanza, na kabla tujaingia kabisa katika aina hizo, nitaweza kueleza ni nini maana ya vielezi. Vielezi ni maneno yanayofafanua zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Kwa hivyo katika sentensi yoyote ya lugha ya Kiswahili, ukipata neno ambalo linaeleza zaidi kuhusu kitenzi, neno hilo litakuwa kielezi. Ukipata neno lolote ambalo linaeleza kuhusu kivumishi, neno hilo litakuwa kielezi. Ukipata neno ambalo linaeleza kuhusu kielezi kimoja, vile vile litaweza kuwa kama kielezi. Kwa mfano, tunaweza kusema kwa mfano katika sentensi, kwa mfano, alimchapa vibaya. Alimchapa vibaya. Katika sentensi hii neno vibaya linafafanua zaidi kuhusu kitenzi ambacho ni alimchapa. Kwa hivyo katika sentensi hii neno vibaya ni kielezi. Kwa hivyo neno vibaya, kwa hivyo neno vibaya, kwa hivyo neno vibaya kielezi. Mfano mwingine naweza kusema kwamba Akelo ni mrembo sana. Akelo ni mrembo sana. Katika sentensi hii, katika sentensi hii, katika sentensi hii, katika sentensi hii kitenzi ambacho kimetumika hapa ni ambacho kimetumika ni ni. Kwa hivyo ni kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi. Katika video sitazungumzia kuhusu kitenzi, nitaweza kueleza video tofauti ambayo nitaweza kueleza kitenzi kishirikishi ni nini kwa ukamilifu zaidi, maana kuna aina mbili za vitenzi vishirikishi na nitaweza kukupatia majibu kamili. Mfano mwingine ambao tunaweza kutumia katika sentensi hii, kwa hivyo tumeweza kusema kwamba nini kitenzi na mrembo ni kivumishi, mrembo ni kivumishi, mrembo ni kivumishi, mrembo ni kivumishi. Kwa hivyo sana ni kielezi, kinaeleza zaidi kuhusu, kinaeleza zaidi, kinafafanua zaidi kuhusu Zaidi kuhusu urembo wa Akela. Naam, vile vile tunaweza kupatia mfano mwingine. Mfano mwingine tunaweza sema mwanamuziki huyu, mwanamuziki, naweza sema mwanamuziki alifika asubuhi sana. Mwanamuziki alifika asubuhi sana. Katika sentensi hii, mwanamuziki ni nomino, alifika ni kitenzi, asubuhi ni kielezi, asubuhi ni kielezi, asubuhi ni kielezi, sana ni kielezi. Naweza sema ni kielezi kwa sababu kinaeleza zaidi kuhusu muda kamili ambao mwanamuziki aliweza kuwasili. Kwa hivyo kinaeleza zaidi kuhusu, kinaeleza, kinafafanua zaidi kuhusu asubuhi. Kwa hivyo ni lazima ukuwe makini. Katika sentensi hii unaweza kupata kwamba sana limetumika kama kielezi na kinaeleza zaidi kuhusu kielezi kingine. Katika sentensi ambayo nilisema kwamba Akela ni mrembo sana, sana inaeleza zaidi kuhusu kivumishi. Kwa hivyo ni lazima ukuwe makini katika sentensi hiyo. Lazima ukuwe makini. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya mifano ya sentensi ambavyo zimetumia vielezi. Wakati huu tunaweza kuingia katika aina za vielezi. Aina za vielezi. Aina ya kwanza ni vielezi vya namna au jinsi. Vielezi vya namna au jinsi. Je, unaweza jiuliza kwamba kielezi cha namna kinafanya kazi gani? Kielezi cha namna kinafafanua, kielezi cha namna kinafafanua jinsi kitendo kilivyo tendeka. Jinsi kitendo kilivyo fanywa. Alipigwa vibaya. Vibaya ni kielezi cha namna. Hata hivyo, katika tanzu hii ya vielezi vya namna kuna vijitanzu vya vielezi vya namna, au labda tunaweza sema kwamba aina za vielezi vya namna. Aina ya kwanza kabisa, aina ya kwanza ya aina hizi. Kumbuka kwamba tulisema kwamba kuna aina nne kuu ya aina za vielezi. Aina ya kwanza ni vielezi vya namna jinsi. Aina ya pili ni kielezi cha wakati. Aina ya tatu ni vielezi vya idadi. Aina ya nne ni vielezi vya mahali. Katika aina hizo nne tumeaguzia aina ya kwanza ambayo ni aina ambayo tunaweza kusema kwamba ni vielezi vya namna au jinsi. Na tunasema kwamba tanzu ya kwanza kabisa ama kijitanzu cha kwanza cha vielezi vya namna ni vielezi vya namna halisi. Vielezi vya namna, vielezi vya namna, vielezi vya namna, vielezi namna halisi. Nasema ya kwanza ni vielezi namna halisi. Na je, maana ya vielezi vya namna halisi ni nini? Ni maneno ambayo hayatokani na maneno mengine, hayatokani na maneno mengine, bali ni vielezi asili, bali ni vielezi asili. Ni nini maana ya sentensi? Maana ya sentensi tunasema kwamba vielezi hivi hufafanua, vielezi hizi hufafanua vielezi, inaeleza kuhusu vielezi, hueleza vivumishi, hueleza vivumishi na huvumisha nomino. Kwa hivyo vielezi vya namna halisi vina umuhimu zaidi katika sentensi yoyote ya lugha ya Kiswahili, na vile vile ninaweza kuwapa mifano ya sentensi ya vielezi vya namna halisi. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza tunaweza sema wanafunzi walisoma taratibu, walisoma taratibu. Neno taratibu, neno taratibu, neno taratibu linaonyesha namna ambavyo wanafunzi walivyosoma. Kwa hivyo namna taratibu ni kielezi cha namna halisi. Mfano wa pili tunaweza sema kwamba kuna hii ni kazi bure. Hii ni kazi bure. Katika sentensi hii utaweza kugundua kwamba ni kama kawaida tuliweza kusema ni kitenzi kishirikishi, ni kitenzi kishirikishi. Kwa hivyo bure, bure ni kielezi cha namna halisi, kielezi cha namna halisi. Mfano wa tatu ambao tunaweza sema ni kwamba muuguzi alimguza mgonjwa upesi. Upesi inaonyesha kwamba namna alivyoguswa, mguso ule wa kuguswa, namna alivyoguswa. Kwa hivyo ni kielezi. Kwa hivyo ni kielezi. Natumai umeweza kuelewa maana ya vielezi vya namna halisi. Tumeweza kusema kwamba vielezi vya namna halisi ni maneno ambayo hayatokani na maneno mengine bali ni vielezi halisi, asili I mean. Aina ya pili ya vielezi vya namna, aina ya pili ya vielezi vya namna, aina ya pili ya vielezi vya namna ni vielezi vikariri, vielezi vikariri, au tunaweza sema kwamba ni vielezi virandindi, vielezi virandindi. Je, unaweza jiuliza maana ya vielezi virandindi? Na kwa lugha ya kawaida tunajua kwamba kukariri ni kurudia kitu. Kwa hivyo vielezi hivi ni kawaida, ni maneno yanayorundiwa rundiwa, yanayorundiwa kwa mfululizo, Ili kuonyesha athari katika kitenzi kilichotajwa. Kwa hivyo, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza tunaweza sema kwamba Yohana alitembea polepole aliponiona. Aliponiona. Kwa hivyo Yohana alitembea polepole aliponiona. Neno polepole, neno polepole, neno polepole, kielezi, kielezi kilandindi. Hivyo ni kielezi kilandindi. Mfano wa pili katika vielezi vikariri ni mgonjwa alilala kifundifundi alipomwona daktari. Kifundifundi, kifundifundi ni neno ambalo limetumika kama kielezi, limetumika kama kielezi, tumika kama kielezi cha namna kilandindi, cha namna kilandindi, cha namna kilandindi au kikariri. Kwa hivyo tumeweza kuzungumzia aina ya kwanza ya vielezi vya namna. Tumeweza kusema kuna vielezi vya namna halisi, na kwa sasa tumeweza kuzungumzia aina ya pili ambayo ni vielezi vikariri au vielezi vilandindi. Naweza kusema kwamba tunaweza kukupa aina ya tatu ama tuseme mfano wa tatu. Tunaweza sema kwamba kwa mfano Pwagu alibebwa hobera hobera, alibebwa hobera hobera alipoonekana na wananchi. Pwagu ni jina la mwizi ambaye ni sugu. Alibebwa ni kitenzi hobera hobera. Hobera hobera, jinsi ambavyo tunamaanisha kwamba ni kurudia, maana neno hobera limerudiwa mara mbili. Kwa hivyo ni kielezi kilandindi au kielezi cha kikariri, kielezi kilandindi, maana kinarudia neno hobera, na neno hobera linaelezea zaidi kuhusu jinsi ambavyo Pwagu alivyobebwa. Natumai tumeweza kuzungumzia aina mbili kwa sasa za vielezi vya namna. Aina ya tatu ya vielezi vya namna ni vielezi vya mfanano. Aina ya tatu ni vielezi vya mfanano. Vielezi vya mfanano, labda unaweza ulizwa na mtu ni nini maana ya vielezi vya mfanano. Vielezi vya mfanano ni aina ya vielezi, ni aina, tuseme ni aina ya vielezi au aina ya maneno, vielezi au maneno ambayo yanatokana na nini? Yanatokana na aina nyingine ya maneno, aina nyingine ya maneno Kama vile nomino au kivumishi. Kwa hivyo vielezi hivi vya mfanano ni linatokana na maneno ambayo ni maneno mengine. Je, ni nini maana ya sentensi hii? Tunaweza kuongezea tuseme kwamba vielezi hivi huundwa kwa kuambishwa ki au vi kwenye neno. Na wakati mwingine unaweza kusema kwamba vielezi hivi vya mfanano, vielezi hivi vya mfanano, vielezi hivi hutumika kufananisha, hutumika kufananisha. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Tunaweza kusema kwamba mfano wa kwanza tunaweza sema kwamba Njoroge alitembea kijeshi. Njoroge alitembea kijeshi. Katika sentensi hii nomino ni Njoroge, kitenzi ni alitembea, kijeshi ni kielezi. Na wakati mwingine utaweza kuulizwa ni aina gani ya kielezi. Kijeshi, neno kijeshi linaonyesha, linafananisha mwendo ambao Njoroge anatembea. Kwa hivyo ni kielezi cha namna kielezi. Kumbuka e ama e kwa lugha nyingine e ni tuseme ni jinsi ambavyo ni acronym kwa lugha ya Kimombo ambayo inatumika kuonyesha kielezi cha namna mfanano, cha namna mfanano, kielezi cha namna mfanano, cha namna mfanano. Mfano wa pili tunaweza kusema kwamba kiwavi yule alijeruhiwa vibaya. Kumbuka kiwavi tunaweza sema anaweza kuwa ni mdundu ambaye labda alijeruhiwa akijaribu kufanya kitu chochote. Neno vibaya, neno vi, kwa mfano neno vi limetumika kama kielezi, limetumika kama kielezi, kielezi cha mfanano, kielezi cha namna mfanano, kielezi cha namna mfanano. Natumai mifano hivyo miwili imeweza kuangazia jinsi ambavyo vielezi vya mfanano vinaambishwa kutumia ki. Mfano wa kwanza tulitumia kijeshi ki, neno ki limeongezwa katika neno jeshi, kwa hivyo ni kielezi. Mfano wa pili tumetumia vibaya kumaanisha vi ambayo inaambishwa katika neno. Kwa mfano unaweza kupata kwamba jeshi ni nomino, kwa hivyo ukiongeza ki na itumike katika sentensi hii itakuwa kielezi. Vibaya tumeweza kusema ni kivumishi. Baya ni kivumishi, ikiongezwa vi inaweza kutumika kama kielezi katika sentensi hii. Natumai tumeweza kuangazia aina tatu za vielezi vya namna. Aina nne ya vielezi vya namna ni vielezi vya hali au tuseme vielezi hali. Vielezi vya hali tuseme kwamba ni maneno ambayo labda hivi vinahusiana Hivi vinahusiana na tabia ya kitu. Hivi vinahusiana na tabia ya kitu. Aha. Hueleza kitendo kilitendeka katika hali gani. Nitawapa mfano uweze kujua hali gani, uweze kujua ni nini maana ya sentensi hiyo. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza tunaweza kusema kwamba polisi alifyatulia wananchi risasi haraka. Katika sentensi hii utaweza kugundua kuna nomino ambayo ni polisi, alifyatuliwa ni kitenzi, wananchi ni nomino, risasi ni nomino, haraka ni jinsi ambavyo polisi alifyatua risasi hiyo. Kwa hivyo neno haraka ni kielezi hali. Kwa hivyo kinaonyesha namna hali ambavyo risasi hiyo ilivyofyatuliwa. Mfano wa pili tunaweza kusema mwanadada alisimama wima alipomwona mwalimu. Neno wima ni kielezi cha hali, kielezi cha hali. Natumai tumeweza kuzungumzia aina nne za vielezi vya namna. Aina ya tano ya vielezi hivi vya namna, vielezi hala, vielezi hala, vielezi hala, au tuseme vielezi vitumizi, vielezi vitumizi. Hivi ni vielezi ambavyo hutaja kitu kilichotumika kutendea jambo fulani. Kwa mfano kama ni gari, mtu alitumia gari kutembea, alitumia kwa gari. Hala ambayo inaweza kutumika. Kwa mfano anaweza kuwa labda alitumia kitu kwa. Kwa mfano wakati mwingi katika vielezi vya namna, kwa hutumika zaidi, kwa hutumika zaidi, hutumika zaidi kuonyesha vielezi hala, Tumika kuonyesha vielezi ala. Aidha utapambana na aina tofauti, utapatana na aina tofauti za sentensi. Mifano katika sentensi, mfano wa kwanza tunaweza sema samaki huvuliwa kwa nyavu. Samaki huvuliwa kwa nyavu. Kwa nyavu, kwa nyavu, kwa nyavu ni kielezi ala. Wanatumia nyavu kuvua samaki. Mfano wa pili tunaweza sema nilivuka mto, nilivuka mto kwa kuogelea. Nilivuka mto kwa kuogelea. Kwa hivyo kwa kuogelea, kwa kuogelea, kwa kuogelea ni kielezi ala. Kielezi ala. Aina ya sita, aina ya sita, aina ya sita, aina ya sita ya vielezi vya namna ni vielezi viigizi, vielezi viigizi, vielezi viigizi. Ni aina ya maneno, ni aina ya maneno, aina ya maneno ambayo huigiza ama huiga milio ya matendo yanayofanyika. Huiga ni aina ya maneno ambayo huiga milio ya matendo yanayofanyika. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Joshua alinyamaza ji, alinyamaza ji alipomwona Petero. Joshua alinyamaza ji alipomwona Petero. Ji ni kielezi kiigizi. Kimsingi vielezi vingi ambavyo ni vielezi viigizi, vielezi viigizi, vielezi viigizi, wakati mwingi utaweza kupata vinakaribiana na tanakali za sauti. Kwa hivyo ni vyema zaidi ukiangalia kwa vyema utaweza kugundua kwamba vielezi vingi ambavyo ni tanakali za sauti vitaweza kupatikana hapa. Mfano wa pili tunaweza kusema Yohana alicheka kwa kwa kwa, alicheka kwa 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 alipopewa barua.
Alicheka kwa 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 alipopewa barua. Kwa hivyo kwa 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 ni kielezi kiigizi. Kielezi kiigizi kinaiga sauti ambayo Yohana alicheka. Kinaiga aina. Mtazamaji, tunaendelea katika aina ya pili ya vielezi. Aina ya pili ya vielezi. Kumbuka tumeweza kuzungumzia aina ya kwanza ambayo ni vielezi vya namna, na tumeweza kupeana vijitanzu sita ambavyo tumeweza kuzungumzia pale kwa ukamilifu. Aina ya pili ya vielezi ni vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati vinafanya kazi gani labda kunini? Vielezi vya wakati ni vile vielezi ambavyo vinafafanua wakati kitendo au tukio lilifanyika. Tunaweza kusema kwamba kuna aina tatu, kuna aina tatu za vielezi, kuna aina tatu za vielezi vya wakati. Aina ya kwanza tunaweza sema kwamba kuna vielezi. Aina ya kwanza labda utaweza kugundua kwamba aina ya kwanza ya vielezi vya wakati, kuna vielezi ambavyo vinavyotaja wakati maalum. Kuna vielezi ambavyo vinataja wakati maalum. Vielezi hivi hutaja siku, mwezi, majira ya siku au mwaka. Kwa hivyo vielezi ambavyo vinaeleza zaidi kuhusu siku vitaweza kupatikana katika aina ya vielezi vya wakati. Mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi, mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza tunaweza kusema surua, tunaweza kusema surua, surua, surua atasafiri leo, ataelekea leo. Surua atasafiri leo. Neno leo, neno leo, neno leo ni kielezi cha wakati maalum. Tumeweza kusema kwamba aina ya kwanza ya vielezi vya wakati ni wakati maalumu. Ni wakati maalumu.
Mfano wa pili tunaweza sema Alfayo atarejea nyumbani mwezi wa nane. Mwezi wa nane. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane ni kielezi cha wakati. Kielezi cha wakati, cha wakati maalum. Anaonyesha kwamba mwezi, kumbuka kuna miezi 12 katika kalenda. Kwa hivyo tukisema mwezi wa nane tunaweza kuwa ni kwamba ni Agosti. Aina ya pili ya vielezi ni vielezi ambavyo havitaji muda, ni vielezi ambavyo havitaji muda au wakati, havitaji muda au wakati maalum. Kwa hivyo ni vielezi ambavyo havihitaji muda ambavyo fanyika. Baadhi ya mifano ya vielezi hivyo ni zamani, kitambo, awali, sasa, daima, baadaye. Kwa hivyo ni baadhi ya mifano ambayo naweza kuwapa. Kwa hivyo unaweza tumia katika comment pale, ningeweza kukupa kazi uweze kuniandikia mfano katika sentensi ya vielezi ambavyo havihitaji muda ama wakati, ukitumia mifano ambayo nimewapa kama kwa mfano zamani, kitambo ama awali. Aina nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia ya vielezi vya wakati ni vile ambavyo vinatumia kiambishi po. Inatumia kiambishi po, po ya wakati, inatumia po ya wakati. Na kwa hivyo kwa mfano tunaweza kusema kwa mfano tunaweza kusema kwamba alipomtembelea shuleni alikasirika. Neno po katika sentensi hii imetumika kama kielezi cha wakati. Po imetumika kama kielezi cha wakati, kielezi cha wakati, kielezi cha wakati po. Kumbuka wakati unaainisha nafsi na uainishaji wa sentensi na viambishi katika maneno, po katika sentensi ambayo imeweza kutumika katika neno alipomtembelea. A ni nafsi, nafsi ya tatu umoja, li ni wakati, po ni wakati, m ni mtendwa, tembe ni mzizi, le tembele, le Naweza sema kwamba ni kauli alafu a ni kiishio. Kwa hivyo po limetumika kama wakati, kiambishi cha wakati. Tupo karibu kumalizia video. Aina ya tatu ni vielezi vya idadi. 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 Ni nini maana ya vielezi vya idadi? Hufanya kazi gani? Labda naweza kusema kwamba vielezi vya idadi hutujulisha tendo. Vielezi vya idadi hutujulisha tendo limetukia, tendo limetukia mara ngapi, limetukia mara ngapi. Kuna aina mbili ya vielezi vya idadi. Aina ya kwanza ni vielezi vya idadi halisi, vielezi vya idadi halisi, vya idadi halisi. Hivi hufafanua kutendeka, hivi hufafanua kutendeka kwa kitendo, kutendeka kwa kitendo kunakoweza kuhesabika. Naweza kusema kwamba kwa mfano, mifano ya vielezi vya idadi halisi unaweza sema mara nne, mara nne, mara nne, kila siku, mara ya sita, sema mara sita. Ningependa zaidi uweze kutunga sentensi pale chini ili niweze kujua kama umeweza kuelewa vielezi vya idadi ni nini. Maana ni kujua kwamba idadi kamili au labda unaweza kusema vile vile tunaweza ita vielezi vya idadi, vielezi vya idadi vile vile, vielezi vya idadi, vielezi vya idadi halisi. Pia tunaweza viita vya idadi bainifu, halisi au bainifu. Kwa hivyo ukipata neno bainifu, jua kwamba ni vielezi vya idadi halisi. Aina ya pili ya vielezi vya idadi ni vielezi vya idadi ya jumla. Vielezi vya idadi ya jumla ni maneno yanayofafanua kutendeka kwa kitendo kusikoweza kuhesabika. Kwa hivyo ni maneno yanayofafanua kutendeka kwa kitendo kusikoweza kuhesabika. Kwa mfano, mifano ya vielezi hivyo unaweza kusema mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Vile vile sana linaweza, neno sana linaweza tumika vile vile kama kielezi cha idadi ya jumla. Daima vile vile inaweza tumika kama kielezi cha idadi ya jumla. Nafikiri tumeweza kuzungumzia aina tatu kamili za vielezi. Nimezungumzia cha namna, nimezungumzia cha wakati, nimezungumzia vielezi vya idadi. Nipo katika aina ya mwisho ambayo tunazungumzia. Aina ya mwisho ni vielezi vya mahali, vielezi vya mahali, vielezi vya mahali, Vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali hivi huonyesha mahali au sehemu, mahali au sehemu kitendo kilifanyika, mahali kitendo kilifanyika. Vielezi vya mahali vinaweza kuwa viambishi, vinaweza kuwa viambishi au maneno kamili. Vinaweza kuwa viambishi au maneno kamili, au maneno kamili. Kwa hivyo ukiulizwa kwamba aina mbili za vielezi vya mahali, unaweza sema vinaweza kuwa viambishi. Kwa hivyo aina ya kwanza tunaweza kusema kuna viambishi. Vielezi vya mahali viambishi. Hivi vya viambishi, vielezi hivi vya viambishi, vielezi hivi vya viambishi hutudokezea kuhusu mahali, mahali penyewe, mahali penyewe. Kwa mfano, ningeweza kupenda zaidi kukupa kwa mfano zaidi. Naweza sema kule kunakonyesha hakuvutii. Kule kunakonyesha hakuvutii. Neno ko ni kielezi cha mahali, kielezi cha mahali, kielezi cha mahali, maana kimeweza kutumika katika kitenzi kunakonyesha ni viambishi. Tumeweza kusema kwamba maneno ukiambisha kunakonyesha utaweza kugundua kwamba ko ni kielezi cha mahali. Vile vile mfano wa pili tunaweza sema kule dawatini, kule dawatini, kule dawatini kuna mbu. Katika neno dawatini, katika neno dawatini, katika neno dawatini, katika neno dawatini utagundua kwamba ni, utaweza kugundua kwamba ni ambayo ni dawatini, ni inaonyesha kwamba neno hilo limetumika kama kielezi cha mahali, kielezi cha mahali. Maana neno dawati kama halingekuwa na neno ni, halingekuwa kielezi cha wakati. Kwa hivyo dawatini katika sentensi hii, kule dawatini, kwa hivyo dawatini ni kielezi cha wakati. Nafikiri nimeweza kumaliza sehemu hiyo. Sehemu ya pili ambayo tunaweza kuzungumzia ni vielezi vya mahali ambavyo vinatumia maneno kamili, vinatumia maneno kamili. Kwa mfano, tunaweza sema kwa mfano, nilisimama magharibi, nilisimama magharibi mwa Kenya. Nilisimama magharibi mwa Kenya. Neno magharibi, neno magharibi, magharibi ni kielezi cha mahali, kielezi cha mahali. Riziki, riziki.
Amesimama kushoto kwa Riziki amesimama kushoto kwa au tunaweza sema kwamba aliketi kaskazini mwa Nigeria. Nasema kwamba kaskazini mwa Nigeria. Neno kaskazini ni kielezi cha mahali ambacho kinatumia maneno kamili. Kwa hivyo ningeweza kupenda zaidi unipe mifano zaidi ya vielezi vya mahali, na kwamba uweze kunipa mifano zaidi ambavyo vinatumia maneno kamili na vingine ambavyo vinatumia viambishi. Asante sana kwa kuweza kufuatilia video hii, na tutaendelea zaidi kusoma lugha ya Kiswahili kwa ukamilifu.